Kwako utategemeana sana na werevu wa akili yako mwenyewe. Dunia ndo hiyo, ina mchanganyiko wa mambo, na wewe umeumbwa vyema na akili yako timamu. Neno Mungu analisema watu wote, wewe sasa umtafute wa kweli ni yupi? Kwa hiyo lazima yuko mmoja wa kweli, wengine watakuwa sio waungu wa kweli. Kwa hiyo huyu Muhammad kapingana na watu wenye waungu tofauti tofauti, kapingana na watu wenye itikadi tofauti tofauti, kapingana na watu wenye ibada tofauti tofauti, kuangalia vurugu za ulimwengu huu na vipi tunaweza tukaondoka hapa salama. Inna hadhihi tadhkiratun faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba. Yote haya mnayopewa ni kama mawaidha kwenu, elimu ya kukufunueni kichwa, mutumie akili zenu. Anayetaka basi kwa utaratibu wa aya hizi na maagizo yake autumie kuongoza kwenye njia ya kumfikisha salama kwa Mola wake. Inna andharnakum adhaban qariba, tumeleta muongozo huu kukusaidieni, kwenu iwe ni onyo, tunakutahadharisheni mkizembea basi mbele yenu kuna adhabu iko karibu, haiko mbali. Inna andharnakum, sisi tunakuonyeni nyinyi watu, adhaban qariba, muonyeke, mujiandae, mutahadhari na adhabu ambayo haiko mbali, iko karibu kweli kweli. Karibu yenyewe ni ile kumaliza siku zako za kuishi, roho yako ikatolewa, muda wa kukaa duniani umekwisha. Kwa sababu muda wako wa kukaa duniani ndio muda wa kujitengenezea nafasi bora ya kwenda kukaa kwenye maisha ya milele akhera. Adhabu iko karibu. Ukiondoka tu duniani umekosea, dini uliyokuwa nayo sio, utaratibu wa ibada uliotumika nao ulivyoabudu haukukubaliwa, wewe utajua kuwa ni mtu wa adhabu kuanzia siku unayofariki. Adhaban qariba, na kuonyeni na adhabu ambayo iko karibu mno. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo mtu atakuja kuangalia kazi yake aliyoitanguliza kwa mikono yake mwenyewe, ndio hiyo siku ya kukutana naye Mwenyezi Mungu. Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo kila mtu ataangalia, kila mtu ataangalia ma qaddamat yadahu, kazi yake iliyotangulizwa na mikono yake miwili. Alichokifanya duniani anapewa ripoti yake siku hiyo. Umekaa duniani miaka 85 na ulichokifanya duniani ni hiki, kiko nje ya utaratibu, hatujaridhika nacho. Kwa hiyo umetumia weye gharama zetu nyingi na hukufanya kazi ya maana, unastahiki adhabu. Allah yeye mwenyewe ndo atahukumu adhabu ukikosea lazima. Na kama unataka njia ya kukufikisha salama, ufuate utaratibu aliyokupangia yeye. Lazima uelewe utaratibu sahihi wa ibada, ibada gani atazikubali. Kwa njia hiyo ndo utaondoka hapa salama, lakini vinginevyo ninakuonyeni mapema kabla hamjamaliza muda wenu hapo, mutahadhari na kuja kuishia katika adhabu ambayo haiko mbali. Yauma yanzuru almar'u, siku ambayo mtu ataangalia mwenyewe, ataonyeshwa, ataona ma qaddamat yadahu, kazi yake iliyotangulizwa na mikono yake mwenyewe, mambo aliyoyafanya mwenyewe duniani ataonyeshwa siku hiyo. Wayaqulu alkafiru, na siku hiyo kila mtu kafiri, kila mtu aliyeishi nje ya utaratibu wa dini sahihi atasema kwa kujuta, ya laitani kuntu turaba, atasema ya laiti, bora nisingelifufuliwa, ningelibakia kuwa ni udongo hivi hivi baada ya kufa kule duniani na kuzikwa, bora ningebaki kwenye udongo, bora nisingefufuliwa. Lakini sio lengo, uliambiwa lazima hapa utakuja kwa kupimwa, na muda wako wa kukaa hapa ni mwenye kujulikana mdogo, ukimalizika utaondoka, na baada ya kuondoka kuna siku utarudi na lazima uhesabiwe, ulipwe, utapewa matokeo. Tena kutamani bora nisingefufuliwa, bora nisingelirejeshwa tena, hayo yatakuwa ni mawazo yako mwenyewe binafsi, hayana nafasi. Aya yetu ya leo, qul huwa arrahman. Pamoja na mvutano mlionao hapo duniani kwenu, wewe mjumbe wangu, nimekutuma ufikishe ujumbe wangu kwa watu, wanaukataa, wanapinga. Watu wamechukuliana silaha shekhe, wakapigana vita.
Wanapigana vita watu na mtume aliyetumwa na muumbaji wao. Hawakupenda sera zake, hawakupenda maagizo yake. Vita, watu kuuana, wanatetea dini yao ya masanamu, wengine wanatetea dini yao ya biashara, wengine wanatetea dini yao ya maslahi. Ukweli umekuja, wameukataa. Wanapigana vita mpaka na mitume wa Mwenyezi Mungu.